Unyama mwingi Simba Day 2023 ni siku ya kesho tarehe 6 mwezi wa 8 ambapo tutakwenda kuwashuhudia wachezaji wapya wa Simba ambao watatumika kwa msimu wa 2023 2024. Yawezekana umewashuhudia kwenye mitandao ya kijamii, lakini siku ya kesho ni live bila chenga. Lakini pia tutaenda kuwashuhudia wasanii wakiongozwa na King Kiba, Meja Kunta, Tunda Man watakwenda kukiwasha kinoma noma, na baada ya hapo tutakwenda kushuhudia mbungi ya kirafiki ya kimataifa Simba Sports Club na Power Dynamos kutoka kule Zambia, mabingwa wa ligi kuu ya Zambia 2022 2023 wanakwenda kumenyana katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela. Kama ambavyo unafahamu, Mpenja TV kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunapewa nguvu kubwa na Bob Park Latest Movie and Series. Hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Lakini pia Vunja Bei, hawa ni wale wataalamu wa kukung'arisha, yani mavazi muda wote unang'aa. Lakini pia ukitaka viatu vikali, t-shirt kali, basi chimbo pekee ni Vunja Bei. Vijana Real Estate, hawa wanauza viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu, wanapatikana Azania, jengo la Chief House. Niko na mtangazaji wa mtanange huo kwa maana ya Simba Day, ile mbungi Simba Sports Club na Power Dynamos ni Baraka Adson Mpenja, senior commentator kutoka Azam Media Limited, lakini pia mkurugenzi mtendaji kutoka Mpenja TV na Mpenja Barbershop. Watuambie maandalizi yake yakoje kwenda kuwaburudisha wana Lunyas. Wana Mpenja, kwema?
Fumba macho tuombe.
Tunaanza, tunahesabu au tunaanza moja kwa moja kuomba?
Naanza mie. Fumba macho tuombe.
Fumba sasa, tunafumba wote.
Niweke maiki sasa muombaji.
Sasa si ndio hapo tunafumba?
Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mtawala wa mbingu na vitu vyake vilivyomo duniani na akhera, tujalie tuamke salama kesho, nyama ni mwingi.
Amin. Kesho nyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi. Na Simba Day ilikuwa ni siku nyingi sasa, tunahesabu saa tu ili kushuhudia tamasha babu kubwa la klabu kubwa barani Afrika, Simba Sports Club, uwanja Benjamin Mkapa. Na mimi kwa upande wangu niko tayari, niko sawa sawa, niko vizuri.
Uko madhubuti?
Nimepewa dhamana ya kutangaza mechi ya siku, main match, kwa sababu kuna mechi nyingi pale. Kuna mechi za ufunguzi za timu za vijana, kuna mechi za taasisi, lakini ile mechi kuu ya siku inayobeba event yenyewe ni mnyama Simba Sports Club ambayo imesajili vizuri dhidi ya mabingwa Super League Zambia, unazungumzia Power Dynamos. Hiyo wanasema Barcelona Lusaka, timu nzuri sana kongwe yenye kiwango bora muda wote, timu ya zamani kwa miezi 6 tu ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. So niko tayari kutoa burudani kwa Watanzania.
Sawa. Lakini pia tumekushuhudia ukiwa mazoezini asubuhi mapema.
Wapi
Asi gym, huko gym, yani umejiandaa kwenda kutangaza mtanange huo. Kwa nini umekwenda kuvutia kasi kiasi hicho?
Gym sijaenda kwa sababu ya maandalizi ya hiyo mechi. Ni utaratibu wangu wa kawaida. Bahati nzuri wewe unanifahamu. Na wakati mwingine siposti tu. Yaani ukiona nimeposti kitu nimetaka hicho kitu watu waone. Lakini kuna vitu vingi ambavyo navifanya nyuma ambavyo sitamani watu waone. Unajua mwanajeshi huwezi ukawa unauza mbinu. Lakini kidogo kuna siku na wakumbusha watu kwamba kuna vitu kama hivi. Gym mimi naenda kwa vitu viwili vikubwa. Kwanza ni kutafuta fitness ya mwili. Unajua mwanadamu anatakiwa kuwa fiti kwenye viungo vyako vyote. Viungo vyote.
Vyote. Mbona unakoleza sana wino hapo?
Yaani nataka watu waelewe viungo vyote. Unajua kila kiungo cha binadamu kinachofanya kazi kinahitaji kufanya mazoezi au kufanyishwa mazoezi. Au sio? Kila kiungo cha binadamu kinachofanya kazi ni lazima kifanyishwe mazoezi. Hata kuzungumza kwenye jambo lako unahitaji kupractice, hatimaye ulimi unakuwa uko sawa, unanyoka. Hamna kigumizi, hakuna kustuck, kuna flow anasema wataalamu. Anayeimba anahitaji kufanya mazoezi ya kuimba kwa maana ya kukariri mashairi yake, lakini kutunza sauti yake iwe inatoka katika usahihi.
Kama anataka kupanda, anataka kuwa kati, anataka kuimbia labda low key, high key, ni lazima afanye mazoezi. Kwa hiyo kama hufanyi mazoezi, kuna mahala utakwenda juu sauti takata. Mambo unahema usikiki.
Mambo hayaeleweki, unakata.
Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kutangaza football. Sasa football ni tofauti na kuzungumza kawaida, ni tofauti na kutangaza kipindi au kufanya mahojiano kama unavyofanya wewe. Football ni game of high moments, magoli, kosa kosa. Kwa hiyo ina vibe kubwa, unahitaji kutoa energy ya kutosha sana kwenye sauti yako. Sasa sauti ya kutangazia mpira haitoki kwenye koromeo hapa, kwenye vocal cords. Huwezi ukatangazia hapa, sauti inatakiwa itoke tumboni. Wataalamu wa sauti wanakuambia lazima sauti itoke tumboni, na ili sauti itoke tumboni kuna process za kufanya. Kabla hujarelease sauti kutoka tumboni, lazima ubane misuli ya tumbo, yaani tumbo lazima libane. Sasa kubana tumbo, wanaenda gym wanajua kuna mazoezi ya kubana misuli ya tumbo, unaelewa eh?
Tunaelewa.
Kwa hiyo ukitoka sauti nao huku lazima misuli ya tumbo ikaze, afu ndo unatoa sauti ile yenye kishindo kikuu, ndio inaitwa sauti ya radi. Kwa hiyo naenda mazoezini kwanza kubana tumbo, kwa maana misuli ya tumbo, na kufanya kazi ya kutoa sauti kwa muda mrefu. So nakuwa nazungumza kwa muda mrefu kwa sauti kubwa, Fabrice, Fabrice, Luamba, Luamba ngoma. Kwa hiyo mtu akikaa pembeni, yo jamaa amechanganyikiwa. Lakini mimi nakuwa natafuta ile energy ambayo nikienda kwenye game manake nakuwa niko tayari. Hata call inakuwa liko tayari kwa sababu nina muda mrefu hapa sijatangaza mpira, nimeenda kupumzika. Na mimi nikienda kupumzika naongea kwa mahaba. Kwa watu ukinipigia simu, sisemi hello.
Wacha bana. Unasemaje?
Hello. Mambo, vipi? Mpenja TV kazi endaje? Sawa, sawa. Umeona? Kwa hiyo nakuwa naongea, napumzisha sauti, lakini sasa naenda kwenye sauti ya kuzungumzia matangazo. Lazima niweke koo sawa sawa, nihakikishe kwamba natoa sauti ya kutosha. Ndio maana nakwenda gym. Ni utaratibu wa kawaida kabisa. Si kwamba nimeenda kwa ajili ya Simba Day. Hapana, hapana.
Sawa, kwa kipindi ambacho unakuwa labda umepumzika, najua ukipumzika kuna vitu unaacha kufanya kama vile ambavyo hapo umetoka kutuambia, kuna namna ya kuzungumza ni unapunguza, kuna vitu sawa. Wakati unajua kwamba unarudi sasa kutangaza, halafu ni siku kubwa kwa wanalunyas wanataka kwenda kumsikia Baraka Adson Mpenja. Ukiacha tu kufanya mazoezi haya ambayo umejaribu kushare na sisi, kitu kingine ambacho pengine hatukifahamu lakini umekifanya, pengine inaweza ikawa kwa ajili ya Simba Day au sio Simba Day, lakini nitamani sana kujua kwa ajili ya Simba Day ni kipi, ili kuhakikisha wanalunyas wanafurahi.
Kwanza kikubwa, kuna vitu vingi ambavyo mimi nafanya kabla ya kuendea tukio kubwa. Kutangaza mpira kunahusisha sauti. Hilo ndo jambo muhimu, kusikika. Halafu uwanja ni full house, watu wamejaa, vibe ni kubwa. Kazi ngumu zaidi ni kutafuta balance ya sauti kwenye low pitch na high pitch. Kwa sababu low pitch unatangazia mpira ukiwa katika eneo labda la katikati, hauna stress nyingi, yani hauna kasi sana, watu wanacheza tu mpira katikati. Lakini wakiwa wanakaribia kwenye final third unaenda kwenye high pitch mpaka linafungwa goli, maana yake utatangazia juu. Kwa hiyo lazima utafute balance ya sauti yako. Sasa shida inakuwa ni pale ambapo umekaa muda mrefu bila kutangaza kwa nguvu. Ni lazima ufanye maandalizi makubwa sana ya kuhakikisha kwamba unasikika vizuri. Na ndio maana ukisikia Diamond, ukisikia Alikiba, hivi ninavyokuambia Alikiba nina uhakika yupo kwenye mazoezi ya kwenda kuimba kwenye cloud kubwa. Kwa sababu pale haendi kuimba kwamba ni show ya labda ya ukumbi mdogo, unaimba katika eneo kubwa la uwanja. Kwa hiyo lazima atoe sauti ambayo itakuwa ni sahihi, lakini kwa high pitch. Kwa hata kuongea kwake atakavyokuwa anawasemesha mashabiki, hawezi kusema wana Simba, lazima atatakiwa aende high pitch ili watu wamsikie na asikike kwa mamlaka, lakini katika vocals zile zile za uimbaji, asitoke kwenye key. Au vipi bwana? Kwa hiyo ni mahala ambapo panahitaji uwe na technique nyingi ya kuhandle ile pressure, kwa sababu kuna vibe kubwa. Kwa hiyo hata mimi ninavyotangaza lazima nifanye kazi kubwa ya kubalance sauti. Nitaweka sehemu ambayo itafungulia maspika makubwa.
Jumba anambia niongezee sauti kubwa ya spika zako. Kwa hiyo unasikia makelele ya afu mimi nakuwa naongea paka yule pale naomba unanisikia? Paka nisikie. Maana yake akinisikia na yale masauti makubwa yale yaliyopo mle najua okay, kumbe nikienda kwenye ile simu nikitangaza hii pitch, hata kama mtu wa sound atapandisha ambience nitaweza kusikika kwa usahihi na katika namna nzuri. That's number one. La pili ni maandalizi sasa ya akili na material ya kwenda kufanyia kazi. Nyakati kama hizo ni ngumu kwa sababu wanasimba wanahitaji vitu vingi kutoka kwa wachezaji wao. Lakini pia nasema huwa nimejiweka kwenye jela kwa sababu nimeshafanya vitu vingi vizuri, nicknames ni nani za majina ya utani wa wachezaji. Kwa hiyo ukienda kwenye tukio kama hivyo, kila shabiki akwambia sasa kesho tunasikia nickname ya Onana, kesho ndo tunasikia nickname ya Kramo, kesho ndo tunataka kusikia nickname sijui ya Che Fondoh Malone. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa na matarajio makubwa. Ukimwambia lakini jamani hawa wachezaji wana majina yao rasmi, kwa nini mnataka basi mnataka yale majina yao? Ukisema hatupingi. Yaani wewe boss ukisema sisi hatupingi. Kwa hiyo wewe fikiria wale wote wanasubiri mie. Kwa hiyo nakuwa na wakati mgumu sana wa kufikiria ni kitu gani kizuri nitakachokifanya. Lakini kutafuta material mazuri, takwimu za wachezaji, na hapa ndipo naamua kushirikisha watu wengi kwa ajili ya kunipa msaada. Nitamtafuta na nishamtafuta mwanangu Gharibu Mzinga, ni mchambuzi bora sana wa soka la Afrika, anajua vitu vingi.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu kama yule huwa nitampigia, babu, hebu nisaidie kadri unavyoweza kutafuta baadhi ya details za hawa wachezaji waliosajiliwa na Simba wa Power Dynamos. Nitatafuta Ayubu, wale ambao wanapenda kufuatilia soka la Afrika waweze kuniongezea, kwa sababu hii kazi sio ya mtu mmoja na huwezi kuwa bora kwenye kila kitu.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima utafute kwa wengine. Kwa hiyo tayari nimeshatafuta vijana wangu wa kazi, kina Mzinga, nikamwambia jamani, mzee wenu kesho niko natangaza, nisije nikaumbuka, wakuokoa jahazi ni ninyi.
Kwa hiyo wako chimbo sasa hivi au tayari?
Wako chimbo, wanatafuta na mimi natafuta. Kwa hiyo nikichanganya yale sasa, mzee ndo naenda pale, watu wanasikia kwamba bwana una mambo, kumbe hao mambo yamepikwa na watu wengi.
Sawa, na AKA nyingi ama majina ya utani Mpenja tunakuwa tunashuhudia sana katika haya matamasha. Tulishuhudia kwa upande wa wananchi kule, lakini pia tumeshuhudia pia kwa Simba majina ya utani ya wachezaji kadhaa. Lakini pia kwa siku ya kesho kama vile ambavyo Baraka Adson Mpenja amezungumza, anasema mashabiki na wanachama, lakini pia hata wale wadau wa soka kwa ujumla wanatarajia kusikia majina mapya ya hawa wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba Sports Club kwa sababu ni siku yao. Kwa kuangalia kwa haraka haraka Mpenja pale, unaiona AKA ya mchezaji mmoja ambaye ni tayari na kujia kichwani hivi?
Zipo kichwani, ni kila nikidraft narudia tena, hii inagoma narudia. Unajua ni mchakato mgumu sana kumpa mtu AKA, kuna sababu, hausemi tu, yani lazima iwe na maana na iendane na uwezo wake. Kwa hiyo uwezo kaangalia staili ya mtu anavyocheza, ufanisi wake. Una draft ya kwanza unaitamka, unaitangaza mara nyingi inakubali. Yani ukiitangaza ile unaifeel, kwa sababu mtu lazima apende kuitamka. Ukiona hii mbona kama inakuwa haijakaa sawa, unarudia tena, unalisoma jina lake mara ya kwanza, una draft kitu, nikipachika hii nakubali, nagoma, unajaribu, ukijaribu nyingine unaona kama hii imekwenda, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna wachezaji kama watatu I'm very sure kwamba nikizifyatua kesho zitakaa. Na pia
Tuwie siri, tuwie siri. Unayo ya nani?
ipo sisihitaji, lakini nahisi Fabrice Luamba Ngoma nimekamilisha, nadhani watu wataipenda.
Usitaje ni ipi, lakini tuambie ipo ya nani. AKA yake.
Willy Essomba Onana nafikiri imekamilika, watu wataipenda. Che Fondoh Malone niko hatua za mwisho, napambana kiukweli, lakini zile ambazo zimekamilika kwa mimi nilivyoona na kwa uzoefu wangu, nafikiri watu watafurahi. Watafurahi na tusubiri na kuona kazi ipo.
Bazito.
Kazi ni nzito kweli kweli, lakini Mungu akijalia mambo yanaweza kaenda vizuri, na uhakika wana Simba watafurahi, Tanzania itafurahi, na kesho namba 1 yuko pale, Nazungumzia Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yuko pale. Kwa maana hiyo hata mawaziri wengi watakuwepo, wakuu wa mikoa wengi watakuwepo. Ni sherehe ya wanasimba, na mimi ndo nitakuwa natangaza, nasikilizwa. Nchi itakuwa yangu, watu watakuwa wanasikiliza mimi. Na watu nimeona wanatumia ujumbe, wamefurahi kusikia nitatangaza bwana. Kumbe watu wanafurahi wakisikia nitatangaza.
Pene
Nimeshtuka, nimeona ile comments zao kwenye mitandao yangu ya kijamii. Sikuwa na matarajio kama watu wangefurahi namna hiyo. Kumbe sijachoka. Bado wanaona ninaweza nikawaburudisha. Kwa hiyo nimefurahi na nipo hapa kwa ajili ya kuwapa raha mashabiki wa kabumbu na wana Simba katika Simba Day.
kwenye 100% Baraka Adson Mpenja amefikisha asilimia ngapi kwenda kuwatangazia kabumbu wapenda soka lakini pia na wana Simba?
Nafikiri sasa hivi 80% nimeshafika, bado asilimia sio 20, ni 15%.
Ngapi? Zile tano ilitimia 100.
Zile 5 za ubinadamu, kwa sababu hakuna mtu anafanya kazi kwa 100%. Au vipi bana? Mimi ni binadamu kama alivyokuwa binadamu mwingine. Nina udhaifu wangu na mapungufu yangu mengi tu ambayo, yani mapungufu ya mwanadamu ndio ukamilifu wa uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo ukiona mtu anaona yuko sahihi kwenye kila kitu, jue anadanganya. Kwa hiyo huwezi ukafanya kitu kwa 100%. Mimi huwa naacha 5% za ubinadamu, kwamba hata kama ningejiandaa vipi siwezi kukamilisha kwa 100%. Kwa hiyo 80% tayari, bado 15 za kufinalize, 5 naacha ukuwa Mungu amue katika udhaifu wa mwanadamu. Lakini kikubwa kabisa, niko tayari kwa ajili ya Simba Day, niko tayari kutangaza mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos, niko tayari kusherehesha unyama mwingi, na unyama utakuwa ni mwingi na utamwagika mtumbadi.
Nisipokuuliza hili nitakuwa nimekosea sana. Mpenja, historia imeandikwa. Tiketi za tukio la Simba Day kuisha siku 3 kabla ya tukio kwa mara ya kwanza kwetu ndo tunashuhudia mnyama limewezekana. Hii inakupa picha gani? Ama wewe ulipokeaje tu ile taarifa kuona ai bwana tiketi zimeisha zote siku 3 kabla?
Mashabiki wa mpira wanahitaji vitu viwili vikubwa, na hii pengine ndio inaweza ikawa imesababisha hiki ambacho kimetokea kwa Simba kuwa na sold out siku 3 kabla ya tukio.
Moja.
Kwanza wao wanataka usajili mzuri. Nafikiri ndio hii ndio demand kubwa ya mashabiki wa soka. Simba na wana Simba wanahitaji usajili mzuri. Katika karata hii viongozi wa Simba wamefanikiwa. Wachezaji waliowasajili huko walikotoka walikuwa mastaa. Wanakuja Tanzania, kama wataendeleza yale makali ni jambo lingine. Hii ni kamari, ni gambling. Wanaweza akafanikiwa? Hapana. Lakini mwangalie mtu kama Aubin Kramo, mwangalie kumrejesha labda Luis Jose Miquissone, kipenzi cha wana Simba, Willy Essomba Onana, mfungaji bora kule Rwanda, sio? Akina Che Fondoh Malone, mchezaji mzuri sana kutoka Coton Sport ya Cameroon. Yaani ukiangalia muunganiko wa kikosi na wachezaji waliowaingiza, ukiwasikia wana Simba wengi mtaa kwambia wameridhika, hawawadai viongozi. Kwa hiyo shauku au hamu imekuwa ni kubwa sana kwenda kuona bunduki mpya. Mahala pa kuona ni Simba Day. Lakini jambo la pili, nafikiri Simba walikuwa na strategy nzuri sana ya promotion. Wamekuwa na mpangilio sahihi sana wa matukio kwa mtazamo wangu mimi. Kuanzia kibegi, uzinduzi wa jezi juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro, wakatengeneza trend ya kibegi kinapanda mlimani, wakazindua jezi. Baada ya kuzindua jezi wakaendelea kuziuza. Wamekuja issue ya mnada wa zile jezi za viongozi wao, wamekuja kibegi part 3, sijui wamemleta Alikiba, kibegi sijui part ngapi, wameenda makumbusho. Lakini hata Ahmed Ally na timu yake wameenda mtaani kama kawaida kuwahamasisha watu. Kwa hiyo ile imefanya tukio liwe masikioni mwa watu na lizidi kuwa tamu. Lakini kubwa kubwa kuliko yote ni hiyo ya kusajili wachezaji ambao wanasimba wanaamini ni wazuri sana. Sasa hii yote imetengeneza shauku Ya wana Simba. Kwa hiyo imeshangazwa kidogo kwamba siku tatu kabla ni sold out, si kitu cha kawaida kabisa. So ni bravo kwa wana Simba. Na hata kama mtu atasema viingilio ni vidogo, kuna wakati waliweka viingilio vidogo zaidi ya 5,000 na watu uwanja hakujaa. Kuna nyakati Simba waliweka mpaka 3,000, sio Simba Day, kwenye mechi kubwa kabisa na uwanja hakujaa. Kuna nyakati wameweka viingilio 10,000 watu wamejaa. Kwa hiyo nyakati na ubora wa kikosi ambacho kimesajiliwa ndio inaochagiza nafikiri watu. Kwa hiyo ni bravo kwa Simba, respect kwao, sold out, na mimi nitaenda kutangaza uwanja ukiwa full packed, full house. Fikiria nyuki wale wa mnyama wakiwa labda amefunga goli, lazima ufurahi, lakini lazima uwe na energy ya kutosha. Ndio maana nafanya mazoezi ya kutosha kuingia katika siku hiyo kubwa.
Mpenja, tuna mengi sana ya kuzungumza ya kimichezo, lakini kwa leo ni kuachie hapa ili ukapumzike. Ama ulikuwa na lingine unataka umalizie? Pengine inawezekana nimesahau.
Hujasahau, niwaambie mashabiki wa Simba, niwaambie wa Tanzania, niwaambie watu wote ambao watafuatilia matangazo moja kwa moja kupitia Azam Sports 1 HD, Mwamba Umalila, Fahari Etete, Baraka Mpenja ndiko anatangaza kabumbu. Niko tayari kuwapa raha, na baada hapo nafikiri itakuwa ni turning point kuelekea msimu mpya. Kuna balaa, kuna unyama mwingi nimeandaa, unyama ni mwingi Mwaisa.
Unyama mwingi, kila mmoja atakula
Atakula kwa jasho lake na jasho litanitoka kesho.
jasho.
Jasho litanitoka kesho. Isipokuwa halitatoka kila mahala. Litatoka tu mahala kidogo tu. Umeelewa lakini?
Sawa bana, kila mmoja atakula kwa jasho lake. Hakikisha kila unachokifanya basi hata kile ambacho utakipokea, yani unaona aise, hiki ninachokula sasa hivi nimekipatia jasho sana. Sio lazima kwamba mpaka uanze kujikukuta nguvu zote ni jasho hilo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Bruno Kalolela. Umeweza kumsikia Baraka Adson Mpenja hapo akiweza kutuambia ni kwa namna gani ambavyo amejiandaa kwenda kuwapa raha wapenda kabumbu wana Simba katika siku yao ya Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 2023, naizungumzia kesho hiyo. Wahi mapema. Uzuri kila mmoja sasa hivi kwa wale ambao wamejipatia tiketi wameshapata na wanajua wanakwenda kukaa wapi. Mambo mengine ni bulbul. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, jina moja tu la Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.